Watu wanaenda Jehanamu, na ni maelfu ya watu wanaoenda wapi? Jehanamu. Ukiona mambo ya dunia, narudia, yako mbali na wewe, sasa hapo ndo umeokoka. Mambo ya dunia, kwa sababu maandiko yanayothibitisha kauli yangu, andiko la kwanza Warumi 12:1 mpaka 3, ni andiko la kwanza. Warumi 12:1 mpaka 3. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu yoyote ili iwe dhabihu ilikuwa lazima ichinjwe. Sawa? Hii kanuni mnaielewa. Yesu pia ili yawe sadaka alifanyaje? Alichinjwa. Si Biblia inasema alichinjwa? Ndio Biblia inachotaka. Kanuni ya kwanza, anawaomba. Yeye alitumia kuomba kabisa. Jamani, yeye mfe. Mufe. Mkisha kufa. Tena tutaiona hapo chini, wakisha kufa wanakuwaje? Takatifu na ya kumpendeza Mungu ndio ibada yenu yenye maana. Sawa sawa, eh? Kabla hujafa wewe huabudu, unaenda kuzurura kanisani. Kabla hujafa wewe huabudu, unaenda kuzurura kanisani. Aliyekufa katika ulimwengu wa roho ndio anajulikana kwamba ni mwabudu halisi. Kwa sababu kama mwili unaishi, roho haishi. Ndio Biblia inavyosema. Kama mwili unaishi, roho haishi. Kwa sababu kama mwili unaishi na roho inaishi, basi hiyo roho itakuwa kwenye vita kila siku na itakosea kila siku, kwa sababu mwili utashindana na roho ili roho ipotee. Na nimewaambia kipimo cha mtu kufa, ina maana kama kufa ni vitu vya mwilini vya dunia, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Sio mimi nasema. Mitindo ya kusuka wako kanisani na manabii wao na wachungaji wao, kila mtindo ukitoka wanao. Mimi naambia ukweli ukweli, ukiona kila nywele unaiona afu moyo wako unalukaluka, nenda katubu. Wewe bado ni mpagani. Sio mimi nasema, ni maandiko yanayosema usifuatishe namna ya dunia. Mimi niko hapa kukukumbusha ambacho Biblia imesema. Usifuatishe namna ya dunia. Imetoka staili ya shifti, uko nayo. Imetoka staili sijui ya suruale, uko nayo. Imetoka sijui aina fulani sijui, uko nayo. Na hiyo ndio inakuwa prayer point yako. Maana sisi ni wamiliki. Wewe umiliki hauanzii kwenye point hiyo. Kwa ni uongo. Umiliki katika roho, cha kwanza ni ili wewe utende mapenzi ya Mungu. Ndio umiliki. Kwani wachawi si wamiliki ulimwengu wa roho? Nyie hamjui? Wachawi ni wamiliki ulimwengu wa roho na ni matajiri ulimwengu wa roho. Lakini anaweza kukuta anaishi kwenye kibanda, ila yeye ndo anamiliki maisha yenu mtaani hapo. Ndio maana Biblia inasema wasio wa rohoni hawezi kutafsiri mambo ya wapi? Ya rohoni. Ukishakuwa mwilini huwezi kutafsiri mambo ya rohoni. Ndio maana nimekwambia ili hata ujue maandiko pia, ili hata ujue maandiko lazima kwanza ufe. Kwa sababu mambo ya rohoni hutambulika kwa walio rohoni. Wewe kama bado uko mwilini, ndio maana utatumia maandiko ya mwilini. Tutamiliki kwa kuwa na wigi, eh? Tutamiliki kwa kuwa na aina ya manywele nywele yanayotoka kila siku, hela ya watoto wanakosa, alafu unaenda kwa Mungu. Hamna hela ya watoto kusoma, kisa umenunua manywele. Sijui tunaelewana? Sawa sawa, eh? Sio mimi ukinihukumu hiyo damu idaiwe juu yako. Kwa sababu nachokwambia mimi, jamani, na uzuri Mungu kanipa kuwa mwanaharakati wa mambo ya Injili. Na niwaambie, mimi nitawapasua pasua watu na Injili, walie wachukie. Mimi ndio wito nilionao. Ni kutoboa toboa watu kweli kweli mpaka Injili irudi kwenye heshima yake. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia. Unaelewa nia? Mipango. Nia makusudi. Nia matakwa. Nia mtazamo. Nia kuigaiga. Si ndio nia viko kwenye nia? Ukitokea tu nia yako tayari inabadilika. Na prayer point inabadilika. Ukitoka hapo ukifika unaanza kupangia na kamshahara kako.
Hii milioni 1 nikiipata na mimi nikanunue wigi lile lile. Hakuna cha mbinguni hata kimoja. Yaani wewe mahitaji yako uliona ile gauni. Ikitoka tu hela, ile gauni, ile kiatu, niliona ile gari. Wendi mbinguni, wewe ni wa kuzimu. Wewe ni wa kuzimu, full stop. Kwa sababu mtu wote wa mbinguni akipata hela, cha kwanza ni ratiba za mbinguni. Kuna nini mbinguni? Nini kifanyike? Huu ndio wokovu. Shortcut haipo. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Nimeshaiongea hii. Ukishageuzwa nia, ina maana unatolewa kwenye mipango ile ya dunia. Cha kwanza kwenye maisha yako, mapenzi ya Mungu ni nini? Ukipata mshahara, mapenzi ya Mungu ni nini? Ukipata hela, mapenzi ya Mungu ni nini? Ukinini, mapenzi ya Mungu ni nini? Lakini kabla mtu hajafa, no, akipata hela, wigi. Na mimi kile. Na mimi ile pikipiki. Nimependa ile gari. Ngoja niuze hii niongeze hela. Na mimi nijenga nyumba ile. Mipango ya mwilini fulu. Sikiliza niwaambie. Mbingu haiendi watu wastahilio milele. Haiendi. Andiko la pili, Yohana wa kwanza 2:15. Msiipende dunia. Sio mimi nawaambia. Mimi nasoma ambacho Biblia inataka nikisome. Maana unajua kuna wajinga mitandaoni kazi yao ni kukosoaga tu. Injili gani hiyo? Kwa nini? Yeye alishamezeshwa na manabii wake, anachowaza ni kimoja tu, kuwa na hela ndio injili. Kufanikiwa ndio injili. Sikiliza, kama hujafa bado wewe ukukutana na injili ya Yesu, umekutana na injili inayokufanya uende jehanamu ukiwa una amani. Unajua kuna namna ya kwenda kumuua kuku, lakini kuku akiwa na amani. Kuna namna ya kumuua mbwa au paka, lakini akiwa na amani. Shetani pia katengeneza namna ya kuoa wanadamu wakiwa na amani. Sawa? Tafuta wale wezi wa kuku wale wanaokamata kuku wanaenda kuwakata vichwa. Anakuja na mahindi mfukoni, anaanza kutupia kuku, anamfuata huku ana amani. Akifika mahali anakaba shingo, kwe, kata kichwa. Kashamaliza. Ndivyo watu wanavyoenda jehanamu. Wanaenda jehanamu huku wana amani. Una Yesu, umebarikiwa, ame ame. Siku ikata roho ndio unashtuka, hivi nimekuja jehanamu nikiwa na amani? Nimekuja kuzimu nikiwa nacheka kabisa. Ndivyo itakavyokuwa. Kwa sababu kuna watu wanaenda jehanamu kweli kwa mateso. Kwa mateso, yani wanaenda lakini kwa mateso. Hata wakifika wameenda jehanamu lakini pia wameteseka. Bwana mmoja alikuwa anashuhudia habari za jehanamu, akawakuta za kuzimu, akawakuta maskini kuzimu, omba omba wale beggars. Wanalalamika, wanamwambia Yesu, sisi hatustahili kuwa hapa. Duniani tulikuwa maskini, duniani tuliteseka, duniani tulilia, alafu leo tuko hapa. Hao walienda kwa nini? Lakini wako sasa hivi wanapelekwa huku, wamewekwa kwenye lenji. Huko kwenye lenji, lakini unaenda wapi? Kwenye moto. Ndio kinachotokea sasa hivi. Pole dunia. Pole na wewe unaipenda dunia. Kanuni ni hiyo. Turudi kwenye andiko. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba Mungu hakumo ndani yake. Akaweka nukta kubwa. Kamaliza. Wewe fanya ya kwako. Nenda unakotaka. Kataa kufa. Kuwa na kiburi. Kuwa na kujitetea kwako. Kwa sababu shida ya wanadamu ni excuse. Unatafuta pointi zako. Aliyeandika alianza na herufi kubwa, kamaliza na nukta. Yani hiyo haibadiliki milele. Siku ukienda mbele za Mungu, Mungu atasoma hivyo hivyo. Imeandikwa, Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Nenda jehanamu. Kamaliza. Mungu nilihubiri, nimemaliza. Ukupenda dunia kwani? Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kujilisha, kujijengea magorofa wakati kuna yatima wanapata shida? Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kushinda? Jamani, mimi nimesikia eti mtu anaenda saluni anatoa 80,000 saluni, afu ni mwanaume sio mwanamke. Saluni anaenda anatenga kichwa 80,000. Na ndio maana dunia sasa hivi ina generate kila staili, wana fashion sasa hivi. Oh, kuna kitu nikiongea nimekikumbuka. Yaani sasa hivi fashion zimekuwa nyingi, zimekuwa nyingi, zimekuwa nyingi. Wamevaa magauni marefu, mafupi, mapana, sijui aje, ya blue, mekundu. Wamefika mahali wameona fashion za nguo hazifai. Nyie hamjui. Kuna watu wenye simu, fuatilia kitu kinaitwa Black Tape Project. Black Tape Project. Siku moja niko napita YouTube nikakuta live Black Tape Project. Yaani watu ni wana fashion. Wamepiga fashion zote za kuvaa nguo ya hapa, ya hivi, ya hivi, sijui aje, wamemaliza. Sasa wamekuja nguo hazifai, sasa hivi uvae tepu, tepu. Tepu. Wanaziba sehemu zao za siri na chuchu, alafu wanatembea mtaani. Ni fashion inatakiwa ipo duniani. Black Tape Project. Yanatoka wapi? Yanatoka kuzimu kwa ajili ya watu wanaoipenda nini? Dunia. Haya maisha sometime unatafuta staili ambayo wewe ni ya kwako, ambayo unajua hii staili ya mimi ndio itanipeleka mbinguni, tosha. Na unafunga kabisa, sijui staili, sijui nimeona lile dela limekaa hivi, sijui nimeona, sijui imetoka staili nyingine ya kijora, sijui nimeona imetoka staili nyingine, sijui ya shifti. Haikuhusu wewe, ni wani staili. Kila siku ukitoka utabadilisha tu rangi ya nguo, rangi hii, rangi hii. Fundi wako anajua kila siku unakata kitambaa unampelekea. Staili yangu ni ile ile, staili yangu ni ile ile, staili yangu ni ile ile. Lakini itakusaidia uende wapi? Mbinguni. Sababu la sivyo ukikosa mbinguni, hakuna mahali umebahatika, ni jehanamu. Najua vitu ni simple kweli kweli. Yaani ukikosa tu mbinguni, yaani ukishaona jina lako halipo, basi umeshabahatika. Wapi? Jehanamu. Naongea kama utani, lakini this is serious. Millions of people wanaenda jehanamu. Kwa nini? Shida ni hiyo. They are not serious for what is written in Bible. Hawako serious na kilichoko kwenye maandiko. Hawako serious. Hawako serious kabisa. Ukienda wenzetu wana imani zao mpaka wamejiwekea nguo zao. Wana misimamo ya nguo zao kwa kila anachoamini. Na by the way, wanaenda jehanamu. Wakitokezea jehanamu watashangaa, Tulizania tuko sawa. Halafu wewe ambaye umempokea Yesu wa kweli kweli, eti Yesu ni wa neema. Siku zozote ukisikia neema mahali popote wanaitamka, wewe itafsiri hivi: neema hutufundisha kukataa ubaya wote. Kwisha. Hiyo ndio neema, itafute. Neema hela, neema ya nini? Mtumishi anakuja leo, ninakuja kuhubiri neema hela. Neema ya hela. Anaanza, Yesu Kristo alikuja na neema na kweli. Sasa neema ni msaada wa Mungu. Kuanzia leo kwa jina la Yesu utakuwa na msaada wa Mungu wa kupata hela. Amen. Poleni kwenu. Hakuna hiyo. Yaani sikiliza. Neema imeandikwa kwenye Biblia. Nayo neema hutufundisha kukataa ubaya wote. Hiyo ndio utembee nayo. Neema Mungu nipe kukataa dhambi.
Nipe neema ya kuikataa dunia. Nipe neema nisifuatishe dunia. Nipe neema nisiipende dunia. Nipe neema. Hilo ni andiko la pili. Andiko la tatu, Yohana sura ya 3, anzia na mstari wa 3. Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. 4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? 5. Yesu akajibu, amini amini ninakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Unaelewa kwa maji? Kwa maji ndio ile tunabatiza. Tafsiri ya maji unaelewa? Yesu alikufa akafufuka. Maana yake na wewe ufe. Jamani, ile ya msalaba, ile ya ubatizo ni assignment. Yaani unapewa mazoezi practically. Mzee tunakuzika. Sawa eh? Haya, zikwa unazikwa. Tunakufufua, fufuka fufuka, unatoka. Ukitoka umeambiwa, ile ni lugha. Nenda ukafe, ufufuke. Sawa sawa eh? Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, kwa Roho unaelewa maana yake? Roho yako sasa ndio iinuke kwa Roho Mtakatifu, ndio itawale maisha yako. Kwa mambo ya mwilini na business za mwilini, wewe ni vile vitu vya muhimu tu. Mungu ameweka kula, tutakula kwa shukurani. Mungu ameweka kuvaa, tujistili, utavaa. Mungu we una nyumba, mahali utalala sehemu salama, imetosha. Sawa sawa eh? Ndio maana Biblia inasema kila kitu ambacho ni kweli, ni safi, ni haki. Sawa sawa eh? Tafakarini hicho. Yaani unakuta mtu mawazo yake muda wote ni mambo ya Mungu tu, yeye ni utakatifu tu, ni wema tu. Wewe umejaza ndani yako nini? Hilo ndio swali. Walioko chuoni wanachowaza ni degree tu, na mimi ni professor, na mimi ndio wanachowaza tu. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia kwenye ufalme wa nani? Full stop. Akaweka nukta kubwa. Na hayo Yesu aliyafuatia, alianzisha kwa neno amini, amini. Yaani mzee, nachokusihi, hiki ndio kitu cha kuamini. Usipoamini hiki utajua mwenyewe. Kwa lugha fupi, sawa sawa eh? Usipoamini hiki, kesi yangu nimemaliza kukuambia ambacho kitakuhusu. Ufalme wa Mungu hawaingii watu ambao hawajafa wakafufuka. Hawaingii. Hawaingii watu ambao hawajawa roho. Nenda chini. Anasemaje? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kinachoenda mbinguni ni roho, sio mwili. Kwa lazima uhakikishe mwili unakufa, ndio kanuni. Alafu roho ndio iishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maneno ya uzima ya kukusaidia wewe kama utayataka. Yasipokupendeza mtakutana jehanamu, nako kutakuwa na maisha kwenye funza wa milele. Yesu kawaelezea ufunza, wala sio mimi. Yesu alisema tu. Mtu tumalize neno andiko. Uone ambako ukiwa mwilini utaenda. Uvishe mwili unavyotaka, wewe panga mambo ya mwili wako, plani hivyo tu. Nenda tu, lakini huku ndio utakakoenda. Na yeyote tusome, atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, Afadhali afungwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. 43. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Hivi mnaona gharama ya kwenda mbinguni? Ama ndiko waga nikisoma waga nakaa chini kwanza. Kwa sababu nye nendeni tu huko, sijui kongamano la nini, kongamano sijui la nini. Fulu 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 kila kitu mwilini, nendeni. Hamna shida. Lakini huu ndio ushauri wa aliyeandika Biblia. Akasema na mkono wako ukiukosesha ukate. Ni afadhali kuingia uzima u kigutu. Hivyo nafikiri kukata mkono ni rahisi. Nani ameshakata mkono? Hayupo. Ni mfano wa kuonyesha kwamba mbinguni sio rahisi mzee. Kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda jehanamu kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Kisa tu mambo ya mwilini, kisa tu mambo ya mwilini. Kwa sababu nimewambia ni rahisi watu kuja kanisani, lakini ni ngumu sana watu kuacha dhambi. Ni rahisi sana watu kuja kanisani, ni rahisi sana, lakini ni ngumu watu kuacha dhambi, kuacha mambo ya mwilini, kufa ni ngumu sana. Hem tuendelee. Na mguu wako ukiukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu. Ambamo humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe. Yaani wahubiri wa sasa hivi wanafanya watu mikono ndio endelee kuwa na tamaa, tamaa ya kukusanya, tamaa ya nini, miguu yao tamaa ya kukimbizana na maisha, sawa sawa, eh? Macho yao tamaa ya vitu. Ndio wahubiri wa leo ndugu zenu walivyo. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu. Ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Jamani, haya maneno aliyasema Yesu, wala hata sio Paulo. Funza wa kule hawafi ingawa kuna moto. Kwa nini? Wamedesigniwa kukupa wewe chemsha bongo. Wamedesigniwa kutoa adhabu. Yaani moto unachoma, lakini hasira ya Mungu kwa waovu haitoshi. Haitoshi moto tu kuchome. Na funzo awepo. Moto unachoma na wenyewe wanapiga sumu. Eli watakwenda mbinguni. Ndio maana ukisoma haya unatakiwa ukae chini ujipange, uanze kupangilia mafaili upya. Bwana, mimi kweli hapana. Hiki kitu na cancel kwenye maisha yangu. Hiki na cancel kwenye maisha yangu. Hiki na cancel kwenye maisha yangu. Heri nibaki na neno moja tu. Ndio maana ya kukata. Ndio maana ya kutoboa macho. Heri nibaki na neno moja tu. Mungu yatosha. Nafsi yangu ufe. Nafsi yangu lizika kwa Bwana. Kiangalia gharama ya namna watu wanatakiwa waingie mbinguni na haya makongamano, kanyaga mafuta, keki ya miracle, keki sijui ya nini ya upako, sijui nini, kamata mwizi wako aliyekuwa anakuibia duka. Kamata mwizi wako aliyekuwa anakuibia duka. Ukiona unafirisika, tumia hiyo njia kurudi msalabani.
Mungu, yawezekana ni neno lako ili niache kiburi, ili niache kupenda vitu, nisaidie nifaulu huu mtihani, na baadaye vitu vyote vya muhimu kwenye maisha yangu unipe. Ukiwa na imani hiyo, wala haitachukua muda mrefu, Mungu atakujaribu na baadaye atakupa urithi. Biblia inachokisema, urithi umewekwa kwa ajili ya watakatifu. Kwanza tukiwa hapa duniani, Mungu atakupa vitu ambavyo ni haki yako, atakupa vitu vya ziada, hata kupungukia. Yesu akasema msisumbukie. Yaani sasa hivi injili za sasa hivi ndio zinafanya watu wasumbuke. Yaani vitu ambavyo Yesu alisema, sikiliza wewe mhubiri Lugema, wewe usisumbue watu wakasumbukia vitu hivyo, watakula nini, watavaa nini? Kwani Mungu si anawalisha hata wale walioko makondeni, ndege wasiolima, maua yasiyojua kupanda, si anayavika zaidi hata Suleiman? Je, wewe ukiwa mwenye haki? Sasa leo wahubiri wa leo kazi ni kuwasumbua watu tu. Beba udongo, leta tuvunje laana yake. Beba mafuta, kanyunyiza kwenye duka yako. Hakuna mwana wa Mungu ambaye mbingu inamjua ni mwanaye anaweza akalogwa. Mimi hili ndio nalolijua. Hakuna mwana wa Mungu ambaye mbingu inajua ni mwanaye, hana kosa, shetani anaweza akamloga. Ukiona wamekuloga, umekosea wewe. Na ile somo nalo wafundisha watu, tunawaambia shetani mchawi anaweza akakuloga, anakuloga pale ukikosea. Kisha jua namna ya kuwa mkamilifu na mwaminifu, hakuna pepo wala mchawi wala kuzimu anaweza akasimama mbele yako. Mungu alimwambia Musa, hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Ndivyo ambavyo Mungu huwapa ahadi hiyo wenye haki wake. Hakuna mchawi, uganga juu ya Israeli wala chochote. Hakuna, asema Bwana wa majeshi. Hamna. Leo hii hiyo kitu nisije kaisikia eti hapa kongamano, hata makanisa yetu yatakapoanza kukua huko, nisikie mchungaji anasema kongamano la kuvunja wachawi. Siku hiyo namwandikia barua, namwambia mzee, badilisha cheti, ama hii dhehebu ama hatuna vunja hapa roho ya uchawi. Waliologwa tutaombea tu uchawi uachie na kuambia wakatubu dhambi, lakini hatuwezi tukaitisha kongamano kisa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waliofurahi katika somo hilo Mungu awabariki. Waliokasirika siombi msamaha. Mimi ni mwanaharakati, nimetumwa kuwasimamisha wanaotakiwa kusimama, kuangusha wanaotakiwa waanguke. Ndivyo ambavyo hata Yesu alikuja akasema kabisa mwanzoni mwanzoni, akamwambia jamani, yeye mkiniona mimi mtaani, wako watu wataanguka kwa sababu yangu, lakini wako watakaosimama kwa sababu yangu. Mungu awabariki.